Naam.
Leo ukinionyesha nitaoga mimi. Nataka ushike wewe pia.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kwa bahati nzuri leo katika event yetu ya leo tumebahatika kumpata Babu Ali. Kwa hivyo inshallah tuwe na utulivu kidogo, ataka kutupa nasaha na imani kwa nasaha zake zitatufaidisha. Na ndio faida ya event zetu, huwa ni lazima tupeane nasaha. Na leo ni fahari kwa tumepata mzee ambaye kwamba amebobea katika kutoa nasaha kwa vijana. Kwa hivyo tuwe makini, tusikilizeni inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wabarakatuh.
Leo ni heshima kubwa mimi kukutana na nyinyi, ingawa notice ilikuwa ni ndogo, lakini katika jambo kama hili huwa hufai kuwacha mengine ukawacha hili. Kwa hivyo mmekuja hapa kuwapa nasaha ndogo, tujue katika hili jambo ambalo sisi hapa tumejumuika, katika hili zoezi ambalo twafanya, what is behind it. Binadamu amegawanyika mara tatu. Sehemu ya kwanza ni mind, ya pili ni body, ya tatu ni soul. Kwa hivyo leo, kwa sababu tuko katika sehemu ya mwili ku nourish body yetu, tutazungumzia hili moja peke yake, ku nourish mwili wetu. Katika soul hino kaka Mwenyezi Mungu, hino body ambayo ametupa, hino body mwili wetu ni dhamana kutoka kwa Mwenyezi Mungu, na dhamana hino inafaa kutengezwa, kuinourish, kuipa mazoezi, kuitizama ili mambo mengine yote utaweza kuyatekeleza. Mimi nikizungumza hapa, nikisimama hapa, katika ujana wetu sisi tulikuwa kuna majimu na mazoezi kama haya tukifanya. Faida ambayo sisi tuliiona, faida ni kuwa unakuwa health conscious. Wewe si rahisi mtu kukupa sigara, wewe si rahisi mtu kukupa uraibu kama mongoka. Unakuwa very health conscious. Mwili wako hutaki uharibu katika jambo lolote ambalo litakuwa against na ile kutizama mwili wako. Leo naona watu ambao mimi sikutaraji takuja kuta mtu kama mimi, pengine mimi ni mkubwa wako, lakini kuona wewe umeweza kucross hapa ni mfano mkubwa sana. Na lau yule bwana mkimuuliza what is behind, kwa nini ameweza kucross hapa, pale mtafaidika. Naona wengine hapa ambao tuko nao kule Chuda, siri yake kubwa ni kuwa unautunza mwili wako, ndio leo unafika ile ya umri kama yule bwana alivyofika, kama mimi nilivyofika hapa. Kwa hivyo mimi hima yangu ni kuwahimiza katika jambo kama hili. Hili natija yake ni kitu gani? Baada kwa wewe mwili unautizama, benefit ya exercise, mental sharpness unakuwa wewe, posture yako unakuwa tofauti na mtu ambaye hafanyi mazoezi. Wewe determination yako katika kutaka kufanya jambo lolote kwako inakuwa very easy, kwa sababu mwili wako wote wewe uko umekuwa prepared katika challenges zozote ambazo nyinyi wataka kuzifesi katika hii dunia. Kwa hivyo mimi nawapongeza pakubwa sana kuona watu ambao sikutaraji mimi ndakuja kuta mimi watoto peke yake, ndakuja kuta watu ambao eji zao ni kubwa na waweza kucross hapa. Hino iwe ni mfano kwa vijana nyinyi, ambapo unajua katika kutunza hino shell ambayo Mwenyezi Mungu ametupa ni dhamana, unakuwa umetekeleza jambo kubwa sana. Kinyume chake, kama hutafanya mambo kama haya, sisi twajua What is going on mitaani, wale watoto walioamua hawataki kunourish mwili wao, wanaupa badili yake, wanaupa sumu. Kwa hivyo mimi ni pongezi kubwa sana leo kwa na nyinyi hapa, na inshallah mutadumu katika jambo kama hili. Hata ukija ukifika wewe miaka yako mikubwa, unakuta wewe waweza kujisaidia. Kinyume chake, ukija ukifikiria wewe miaka 40 tu, wacha kusema waweza kucross hata ngazi ya one story itakushinda kupanda wewe, kwa sababu hakuna reservation. Huku prepare mwili wako wewe katika challenges ambazo mwili huu unahitaji upawe challenges zile. Jambo la pili napenda kulidaria ni jambo ambalo wale katika maisha ambao nimeambiwa mimi ni address pia hili jambo, wale katika maisha ambao wameona katika maisha yao pengine skuli they didn't perform, hawakufanya vizuri kule shule, lakini message yangu naambia, to fail in school is not failing in life. Hujaanguka katika maisha bado. Sisi ambao ni mfano hapa, mimi nimesimama, sikufanya vizuri shule, baadaye nikaja nika regret, lakini there were so many chances, nikachukua advantage katika chances zile, ikawa maisha yetu yakabadilika. Kwa hivyo naombea wale vijana ambao waona they didn't perform well in school, chances are still great, bado waweza wakafanya mambo mpaka hii dunia ikashikibwa na mshangao katika ile kutekeleza lile ambalo goals zake mtu ameziweka. Kwa hivyo mimi sina la zaidi isipokuwa kwa ajili ya wakati, nawapongeza wale walioniita hapa, nawapongeza watu wote ambao nyinyi mmefika hapa leo kuja kujumuika katika jambo kama hili. Sina la zaidi, shukrani, nawapongeza katika jambo kama hili. Mungu awabariki, Mungu awape afya. Inshallah Mungu atujalie katika kuhami mwili huno uje umtumikie Mwenyezi Mungu katika jambo kubwa kama hili. Usiwe mwili huno utakuwa ni kinyume kaya yale matakwa anayotaka Mwenyezi Mungu. Mpaka hapa inshallah taala, I hope nimefahamika. Mungu akijalia tutakutana tena next time. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah, twamshukuru Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla kwa kufanikisha moja katika events zetu, na alhamdulillah twashukuru leo tumepata mgeni Ustadh Babu amekuja, ametupatia nasaha na amewapatia nasaha vijana wetu. Twamshukuru. Wa alaikum salam warahmatullah. Twamshukuru kwa nasaha aliyotupa, na ningelipenda kuwashukuru wanaharakati wa Fort Jesus Aquatics kwa kufanikisha event yetu kama hii, na alhamdulillah twashukuru kuiona Fort Jesus Aquatics ina grow, hairudi nyuma, na twazidi kuwashajiisha vijana katika events kama hizi na kuwatoa katika hali au mazingira mabaya, mazingira maovu, mazingira ya madrugs, mazingira ya kuuana, mazingira ya magengi, mazingira ya uwivi, mazingira ya ujambazi, mazingira maovu ambayo yalioletwa na mfumo kama huu. Kwa hivyo tumshukuru Maulana kuweza kufanya bidii na kuwatoa vijana wetu katika hali mbovu iliyoko mijini na kuwaleta kuwafurahisha na kuwashajiisha katika masala kama haya. Hii sports ayuha alikhwa, msione ati ni sports tu tunafanya ama tunakuja hapa kuenjoy peke yake, hasha wakala. Hii sports wallahi inaweza kuwafikisha mbali. Kuna opportunity nyingi katika riadha kama hii ambayo inaweza kuwafikisha mbali kwa uwezo wake Allah, ikiwa mtaichukulia sports kama hii serious. Na ndilo lengo letu na shabaha ambao tunaotaka kutoka kwa vijana wetu.
Na hii event si hii peke yake, inshallah katika mwezi wa Disemba kwa uwezo wake Allah tunapanga events kubwa kuliko hii kwa uwezo wake Allah inshallah, na kutakuwa na wageni ambao tumewaalika ambao watakuja inshallah kuja kuhudhuria katika hafla zetu kama hizi.
Mimi nasema hivi, sikitiko langu ni moja tu.
Tusikizeni kidogo.
Mmepaa maji, biskoti sikupawa.
Mimi tu napenda niwaambie watazamaji wapendwa, mimi sitozungumza na vijana katika siku ya leo, bali nitazungumza na nyinyi watazamaji wapendwa ya kwamba endeleeni kuungana na sisi, endeleeni kutuombea Mungu ili tuweze kuijenga jamii, na kamwe hatuwezi kuijenga jamii ikiwa hatutowashikilia vijana kama hawa katika kuwapa mielekeo kama mlivyowasikia wazee wetu namna walivyokuwa wakiwapa mielekeo. Jazakumullahu khair, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.